Garissa Mjini, eneo bunge la Kandara na wadi ya Shila ya Lamu imekamilika na sasa kinachoendelea ni kuhesabu kwa kura hizo. Vituo vya kupigia kura vilifunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi na kufungwa saa 11 jioni, ambako idadi ndogo ya wapiga kura ilishuhudiwa maeneo yote.
Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambako wanamchagua seneta, idadi ndogo ya wapiga kura ilishuhudiwa, ila shughuli ya kupiga kura ilianza bila tashwishi. Kufikia saa 4 asubuhi, vituo vingine vya kupiga kura viliwasajili asilimia 10 ya wapigaji kura waliokuwa wameandikishwa.
Large numbers. I know in by-elections, turnout is normally very low. Bungoma County was at 25%. But for Elgeyo Marakwet County, we expected the turnout to be close to 50%, but we want to appeal to the community, to the people of Elgeyo Marakwet County, and we request them, please turn out, come and vote. I know there are people who are very busy in the farms, there are those who are busy in
Vituo vya upigaji kura kama ya Tiane, Iten, Usuo na Kaptumwot havikuwa na foleni ya watu.
Nimepiga kura ni ndani huko ni mzuri, unadirectiwa vizuri, unapiga kura yako, lakini watu si wengi, ni weather, ni baridi. Saa ni asubuhi na ni baridi sana.
Asubuhi sana kuja kuvote na tuchague kiongozi, sio kiongozi bora, sio bora kiongozi, yule mtu ambaye ataweza kutusaidia kama Elgeyo Marakwet County na kuvaa viatu ya Kipchumba Murkomen ambaye aliweza kuleta Elgeyo Marakwet County to the top, yeah, in terms of development.
And I'm very sure and optimistic the people of Elgeyo Marakwet County cannot make a mistake to vote somebody who is not in the ruling party. I believe they are not going to make that mistake. I'm waiting for announcement of the victory before midnight tonight, and that person will be Kisang.
Baadhi ya wagombeaji wameteta kuhusu ufisadi ambao wanasema wapinzani wao walikuwa wakipeana pesa ili kuwashawishi watu kuwapigia kura.
However, if I am to reflect a little bit about what is happening today, and actually starting yesterday, I have observed a high level of voter bribery that takes place outside the polling stations. As I drove around Keiyo South and just to see how everything was positioned for today, we also saw vehicles moving around, and we even confronted and stopped some of the vehicles that were distributing money in the dead of the night. So this is the tragedy of this particular election, is that we have many, many members of the electorate, of the public, who have been enticed to vote one way or another because of money. And one of
Wagombea wanaowania nafasi ya ubunge Kandara ni Kibiru PMG Junior, mgombea wa Usawa kwa Wote Samuel Kioi, mgombea wa chama cha The New Democrats Titus Njau, Joseph Mbugua Chege Njuguna wa UDA, Pius Muiruri, David Kamweti na Erastus Gatehi ambao ni wagombea huru. Uchaguzi wa Garissa mjini una wagombea saba wakiwemo Tom Mogere Momanyi ambaye ni mgombea huru, Ibrahim Malo wa Kenya, Abdi Hakim Osman wa chama cha DP, Nasir Dolal wa UDM, Mohamed Baro Deko wa UDA, Muhiadin Adi Rashid Ahmed wa DAPK na Abdi Faisal Amin wa Azimio. Kiti cha seneti cha kaunti ya Elgeyo Marakwet kina wagombea sita akiwemo Jerechi Sehi Huldin wa Safina, Kevin Kiptoo Kemboi mgombea huru, Tim Kipchumba wa PPD, William Kipkemoi Kisang wa UDA na Andrew Kibiwot Mengich ambaye ni mgombea huru. Wagombea wanne wanaowania ubunge wa wadi ya Shila kaunti ya Lamu ni Shi Nizar Mohamed wa UGM, Mohamed Atwa Salim wa ODM, Ali Mohamed Hassan wa ANC na Abdul Jabbar Samia Mohamed wa UDA. Brian Amwai, LookUP TV.
Naam, shukran Brian Amwai kwa